Ili uweze kufanikiwa katika biashara, huwezi kukwepa swala la matangazo. Wakati mwingine hatupati wateja, sio kwamba wateja hawapo, hapana. Hatupati wateja kwa sababu hawajui kama tupo, hawajui kama tunauza, kwa sababu matangazo ni kama petroli na biashara ni moto. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika biashara yako ni muhimu ukazingatia swala la matangazo. Sasa leo nataka nikuletee mambo matano unayotakiwa kuyazingatia wakati unakwenda kuandaa tangazo lako la kulipia la Facebook pamoja na Instagram. Hatua ya kwanza, jambo la kwanza unalotakiwa kuwa nalo, unatakiwa kuwa na person account ya Facebook, lakini pia pamoja na Instagram. Japo kwa Instagram sio lazima, japo ni muhimu kuwa nayo. Kwa sababu gani? Huwezi kufanya tangazo la aina yoyote ile pasi kuwa na akaunti ya kawaida ya person account ya Facebook. Japo unaweza pia ukafanya tangazo hata kama hauna account ya Instagram, lakini pia unaweza ukafanya tangazo la kulipia kutokea Facebook likaenda moja kwa moja kwa Instagram. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza unalotakiwa kuwa nalo. Lakini jambo la pili unalotakiwa kuwa nalo, unatakiwa uwe na page ya biashara ya Facebook. Yaani unatakiwa ufungue page ya biashara yako katika mtandao wa Facebook. Na utawezaje kufungua? Hili ni somo ambalo nitakwenda kufundisha hatua kwa hatua namna ya kuweza kufungua page ya biashara ya Facebook katika mafunzo tutakayoyaanza tarehe 27 mwezi wa 12 kwa njia ya WhatsApp. Jambo jingine unalotakiwa kuwa nalo, unatakiwa kuwa na WhatsApp business account kwa ajili ya biashara, kwa sababu WhatsApp business account imetengenezwa kwa ajili ya mfanyabiashara, imetengenezwa, imekaa kibiashara zaidi. Kwa hiyo kama unafanya biashara ni muhimu ukawa na WhatsApp business account. Hiyo ni hatua ya kwanza unayotakiwa kuwa nayo au kuifanya. Lakini hatua ya pili unayotakiwa kuifanya, unatakiwa kuziconnect, unatakiwa kuziunganisha akaunti zako zote ya Facebook pamoja na ya Instagram ili kuweza kuleta ule muunganiko mzuri. Pia hata kama hujui hili, tutakwenda kujifunza kinaga ubaga ni namna gani unaweza kuziunganisha peji zako ya Facebook pamoja na Instagram ili uweze kupata ule muunganiko mzuri kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya kwenda kulipia matangazo ya Facebook. Lakini hatua nyingine unayotakiwa kuifanya, unatakiwa uziunganishe peji zako. Peji ya Facebook na Instagram unatakiwa uzilink ziwe pamoja na business, na WhatsApp business. Yani hizi peji zote za Facebook na Instagram unatakiwa uziconnect zije katika WhatsApp account, WhatsApp business yako. Hii nalo pia nitakwenda kulifundisha namna gani unaweza ukaziunganisha zote tatu kwa pamoja, Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp business yako. Umuhimu wa kuziunganisha hizi zitakusaidia kuwatoa wateja kule watakapokuwa, kwa aidha wawe Instagram au wawe Facebook, na kuweza kuwaleta katika mtandao wako, katika himaya yako ya WhatsApp business. Lakini hatua ya tatu unayotakiwa kuizingatia kabla ya kufanya matangazo ya kulipia, unatakiwa uinstall app ya Meta Ads. App hii inapatikana App Store kwa wanaotumia simu za iPhone, lakini kwa sisi tunaotumia Android utaikuta kwenye Play Store. Ni muhimu ukaidownload ukawa nayo, kwa sababu app hii kwa wale wanaofanya matangazo ya kulipia ambayo tutakwenda kujifunza kwa njia ya simu, ndio tutakayoitumia ili kuweza kufanya matangazo ya kulipia ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo app hii ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana ukawa nayo. Lakini katika hatua hii ya pili, app nyingine unayotakiwa kuwa nayo ni Meta Business Suite. Hii ni application ambayo pia yenyewe inapatikana kwa Play Store na App Store. Ni application nzuri itakayoweza kukusaidia wewe kufuatilia matangazo yako namna yanavyoenda, umepata imefikia watu wangapi, zimebakisha siku ngapi. Lakini pia uzuri wa application hii pia itakusaidia kuweza kuschedule matangazo yako kwamba mimi leo sina muda, labda na kesho pia nitakuwa sina muda. Kwa hiyo unaweza ukayaandaa matangazo yako kule kwenye hiyo application ikakusaidia kuyaposti hata wakati ambao wewe utakuwa hauko active. Kwa hiyo utayaseti kwamba yaruke kwa siku gani na kwa muda gani. Unaweza ukaweka hata matangazo ya siku 10 yakawa yanaruka kulingana na ule muda ambao umeuseti wewe. Kwa hiyo hii ni application na yenyewe ni muhimu unayotakiwa kuwa nayo kabla ya kufanya matangazo ya kulipia ya Facebook pamoja na Instagram. Lakini hatua ya nne, unatakiwa kuwa na Meta Business Manager. Ni muhimu ukafungua Meta Business Manager kwa sababu hii imekaa au imedesigniwa, imetengenezwa maalumu kwa ajili ya wafanya biashara, kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Usiwe na wasiwasi, unaweza ukawa unajiuliza haya yote nitayajuaje, nitayapata wapi? Yote haya tutakwenda kujifunza kinaga ubaga kwenye mafunzo yatakayokwenda kuanza tarehe 27 mwezi wa 12. Lakini jambo la mwisho katika hatua hii ya nne unalotakiwa kuwa nayo, unatakiwa kuwa na Meta Ads account. Unapofungua personal account ya Facebook, unakuwa wao wenyewe wanakuwa wameshakutengenezea moja kwa moja hizi ads account inakuwa ni moja. Japo hii sio nzuri sana kuitumia katika biashara za matangazo kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiitumia na imekuwa haiwaletei matokeo. Kwa hiyo unatakiwa kufungua Meta Ads mwenyewe ya kwako itakayokusaidia kuweza kufanya matangazo ya kulipia, lakini ambayo yatakuwa yana faida kubwa na yatakuwa yana faida chanya katika biashara yako. Kwa hiyo haya yote tutakwenda kujifunza kipengele kimoja kimoja kwenye matangazo kwenye mafunzo yatakayokwenda kuanza tarehe 27 mwezi huu huu wa 12. Usipange kukosa kwa sababu uzuri wa mafunzo haya yatakuelekeza, yatakueleza kinaga ubaga ni jinsi gani unaweza kufanya matangazo ya kulipia ya Facebook pamoja na Instagram ambayo yatakuletea wateja wengi, ambayo yatakupa faida katika biashara yako, ambayo yatakuongezea mauzo katika biashara yako. Haijalishi unafanya biashara gani, iwe ni kuuza huduma au ni kuuza bidhaa, usikose mafunzo haya. Na uzuri wa mafunzo haya yatakuwa ni free of charge, bure pasi na malipo. Lakini pia kutakuwa na mada nyingi zitakazofundishwa katika mafunzo haya, ikiwemo ni jinsi gani unaweza kuandaa tangazo ambalo litakusaidia kuweza kupata wateja, tangazo lenye kuvutia wateja na mada kadha wa kadha zitakazofundishwa katika darasa hilo. Usikose kuendelea kujifunza kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza. Asante kwa kufuatilia, uwe na wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Ni mimi yule yule Mr. Rweyemamu Brand.